Hati fungani hii itakuwa ni kubwa zaidi kuwahi kutolewa kwanza katika soko letu la mitaji hapa Tanzania. Kama tunakumbuka, hati fungani yenye ukubwa zaidi kutolewa mara ya mwisho katika soko letu ilikuwa ni hati fungani ya NBC ikiwa na ukubwa wa bilioni 300. Kwa hiyo kuwa na hati fungani yenye bilioni 780 ni takribani mara 2.5 ya hati fungani iliyowahi kutolewa Tanzania. Lakini inakuwa hati fungani kubwa yote, kwa Kiingereza au tunasema big ticket size, multi-currency social and sustainability bond in sub-Saharan Africa for a company listed on a stock exchange. Kuna taasisi mbalimbali ambazo zimetumika kupata idhini hii. Kuna KPMG, kuna Lead Transaction Advisor Stanbic, kuna Orbit Securities, kuna kampuni ya wanasheria Dantas East Africa Law Chambers, kuna taasisi ya uendelezaji wa sekta ya fedha barani Afrika, yani FSD Africa, lakini kampuni ya Sustainalytics ambao wao waliweza kutoa ithabati ya kuthibitisha kwa mamlaka kwamba hati fungani hii itakidhi matakwa na sheria za kimataifa ambazo zimetolewa na International Capital Market Association. Kwa hiyo mchakato huu haukuwa mdogo, ulikuwa ni mchakato mrefu, lakini kwa kutumia wataalamu hawa wameweza kufanikiwa na hatimaye Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ikaweza kutoa idhini ambao sasa leo hii tunauthibitishia umma wa kimataifa kwamba benki ya CRDB imeweza kukidhi matakwa ya kwanza ya sheria ya masoko ya mitaji Tanzania, lakini matakwa ya International Capital Markets Association. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza wataalamu wote pamoja na bodi na management ya CRDB kwa kuweza kukidhi mahitaji haya na hatimaye leo hii tutashuhudia mamlaka ikiwa inatoa rasmi idhini ya uuzaji wa hati fungani hii. Napenda kueleza umma wa Tanzania kwamba na jumuiya ya kimataifa kwamba hati fungani hii itakuwa ni ya miaka 5, lakini vile vile itakuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 300, takribani bilioni 780 za Kitanzania, na tumeweza kutoa baada ya kukidhi matakwa ya sheria ya masoko ya mitaji na dhamana sura ya 79 ya sheria za Tanzania, lakini vile vile miongozo ya masoko ya mitaji na dhamana kwa upande wa utoaji wa hati fungani za kampuni, yani corporate bond guidelines, lakini vile vile kuweza kukidhi ule muundo wa utoaji wa hati fungani za kijani pamoja na matokeo chanya kwa jamii, yani Green Social and Sustainability Bond Framework ambayo inakidhi misingi ya sheria za masoko ya mitaji duniani. Fedha za mauzo ya hati fungani hii zitatumika kuwekeza katika miradi yenye mlengo wa kuhifadhi mazingira na kupambana na mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo zitawekezwa katika sekta mbalimbali ambazo kama alivyosema afisa mtendaji mkuu ni sekta ya kilimo, viwanda, nishati jadidifu, viwanda endelevu, ujenzi, maji, afya na elimu. Hatua hii ni muhimu kwani itawezesha utekelezaji wa malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa, yani United Nations Sustainable Development Goals, hususan lengo namba 7 la maendeleo endelevu linalohimiza upatikanaji wa nishati safi kwa wote. Kama tunavyofahamu.
Na ni benki nadhani pekee hapa nchini ambao tuna kitengo cha Sustainable Finance ambacho kinajali mazingira ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini ndio kitengo hiki hiki ambacho kimefanya benki yetu ya CRDB inakuwa ni benki ya kwanza kuwa accredited, kikiongozwa na dadangu Ramla pale na Kenneth Kasigira. Hawa ndio wataalamu ambao wamefanya kazi. Tunawashukuru sana. Niwahimize Watanzania wenzangu kujitokeza kuinunua hati fungani hii pindi tutakapoanza kuiuza rasmi. Leo ni siku ya kupokea kibali. Ndio maana tuko na kiongozi wetu hapa. Kibali hiki tumekisubiri kwa hamu sana. Baada ya kupata kibali kinatupa mamlaka ya kwenda sokoni kuiuza sasa. Siku maalum tutaitangaza ya kuanza kuuza hati fungani hii. Tunamkaribisha kila Mtanzania, awe mtu binafsi, kampuni, shirika au taasisi kuwekeza katika hati fungani hii kwa kianzio cha shilingi 500,000 tu. Nadhani 500,000 ni kiasi cha chini, wengi mtaweza. Na unajivunia unapokuwa mchangiaji au mwekezaji kwenye jambo ambalo linaleta kuleta taswira tofauti ya mabadiliko katika nchi yetu. Kila mmoja atapata nafasi ya kununua sehemu ya hati fungani hii na kupata faida nzuri na nono sana. Naomba nitoe shukrani za dhati kwa Mamlaka ya Masoko na Mitaji, Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMCA, kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia hadi kufanikisha upatikanaji wa kibali cha kuuza hati fungani hii. Vile vile nishukuru sana Soko la Hisa la Dar es Salaam kwa mchango wao mkubwa waliofanikisha, waliokuwa wametupatia katika mchakato mzima hadi kufikia siku ya hii ya leo. Utoaji wa hati fungani hii umehusisha pia wadau na washirika wetu wengi wakiwemo Benki ya Stanbic Tanzania ambayo ni mshauri elekezi mkuu katika mchakato mzima. Nawashukuru sana Stanbic kwa weledi, umakini na umahiri katika eneo hili, kweli mmefanya kazi nzuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.